Tena sana, kwa sababu marehemu tumefanya kazi yote, na siku ambayo anafariki jana yake tulikuwa tukiongea masuala fulani, tuna chat kwenye message akiwa kitandani, na akinipa mimi maelezo fulani kwamba bwana, naomba ili jambo mkalizungumze. Kwa hiyo kwa kweli inaumiza, lakini ndio kazi ya Mungu, ametangulia. Mimi nasema kwa niaba ya uongozi nashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Simba ambao leo tumepata bahati ya kuja hapa. Hii nafikiri inaweza kawa ni maana kubwa kwa msimu huu kwa marehemu huyu, kwa sababu alikuwa ni mpiganaji kweli kwa Simba yake kama alivyoelezea mmoja wa mashabiki hapa. Ni kweli. Sasa yale ambayo mambo yake tunapaswa kuyaenzi, na kuyaenzi ni kuipambania Simba kama ambavyo yeye alikuwa akiipambania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na tuende tukiwa na nguvu moja, na tuamini msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa baraka. Mwaka huu tukafanikiwa kile ambacho tumekikosa kwa misimu iliyopita takriban misimu minne. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Hapo tena safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mliocheka nimeona.
Pitisha katikati.
Ndugu zangu wana Simba wa Iringa, wana Simba wa Dar es Salaam, tumekuja hapa hii leo kuja kumfanyia dua ama kumwombea dua baba yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, mwana Simba mwenzetu Zakaria Hans Poppe. Kila mmoja anafahamu namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kwenye kuipambania Simba yake, na amefanya mengi makubwa, mengi mazuri ya kuiendeleza Simba. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi Simba hatuwezi kuyasahau. Ni kweli binadamu ameumbiwa kusahau, lakini mchango wa Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club, wana Simba hatuwezi kusahau. Na kwa mantiki hiyo basi tumelazimika kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hili pia liwe moja ya tukio letu, kwa maana ya kuja hapa alikolala, kuja hapa kwenye makaburi, kuja hapa kwenye kaburi lake kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi huko chini alipo, lakini akaya akitambua tu ya kwamba sisi wana Simba bado tunamuenzi, tunaukumbuka na kuutambua mchango wake, na huo ni utamaduni wetu wana Simba kwa viongozi wetu ambao wamepita na kufanya mazuri na makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Niwashukuru wale wote ambao tumeambatana nao kuja kwenye zoezi hili, na naamini tunakwenda kuufungua msimu vizuri safari hii, kwa kuwa bado tunaishi kwenye misingi ile inayotakiwa ya Kisimba Sports Club. Mema mazuri ya Hans Poppe ndiyo ambayo tunabeba. Tumekumbushana hapa, hakuwa muoga, hakuwa muongo. Yote hayo tunayachukua, tunakwenda nayo msimu huu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Tunawaombea dua familia ya Zakaria Hans Poppe waendelee kuwa wavumilivu. Tunafahamu pigo hili ni kubwa zaidi kwao, lakini ndiyo kazi ya Mola, haina makosa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Kisha eneo hili, maana aliyelala hapa ni mtu ambaye alikuwa kiongozi wetu mkuu wa Simba Sports Club, alituongoza na kipindi cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambaye wewe ulimtoa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, likawa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote, pamoja na wanachama, pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia anaikabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Kama kawaida sisi tunamshukuru Mungu, tumemtembelea mzee wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wana Simba wote, hata wengine nafikiri wameibiaibia kuja tu hapa ambao sio Simba. Najua swala hili ni la watu wote, unajua msiba wa kila mtu. Mzee wetu Hans Poppe ndo muasisi wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mzee wetu Hans Poppe alikuwa hana uoga na mtu aina yoyote. Kilichotuleta hapa kuja kuomba ili dua kwa Hans Poppe, tumefuata hapa vitu vitatu.
Kwanza tunataka taji la Afrika tulichukue pasi na shaka na yote. Lingine wana Simba, yani ule ambao Hans Poppe unajua alikuwa hana uoga. Kwa sisi wote wana Simba hatutaki kuwa waoga. Alafu kingine sasa, kama kwa Hans Poppe uoga anapendaga kusema ukweli. Kwa wana Simba tuwe wa kweli katika kuipambania timu yetu, hakika tutafanikiwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, na mambo mengi kivile.
Mjumbe wa bodi hapa tupe salamu.